Watu wa Sange wanasema hapana, soko lile lisihame kwa sababu limeanza kutoa huduma toka mwaka 1954, na kwa haraka haraka na kuonesha utashi wa soko hilo mmeweza kujenga kisoko hapa, mmeanza kujenga, nimeoneshwa haraka haraka. Sasa niseme kwamba haya masoko ni mahitaji ya wananchi. Kila yanavyojengwa wananchi ndipo wanapofaidika kupeleka mazao na kupeleka mali asili zao na wanyama kwa ajili ya kuuza. Sasa hakuna ubaya kama vijiji hivi Sange hapa patakuwa na soko, na niwaombe TFS kwa sababu Sange wameonesha jitihada ya haraka kujenga soko lao. Ile miundombinu mingine ambayo mliahidi mtapeleka kwenye soko linalohamishiwa ianze kujengwa hapa Sange kwenye soko lililo. Lakini vile vile na wale waliochaguliwa kwa kura na wenyewe waoneshe nguvu yao ya kutaka soko kule, na niwaombe tena TFS wakaweke miundombinu pia kule. Hakuna ubaya kuwa na masoko mawili, kwa sababu pia itapunguza msongamano katika soko moja. Hapa kuwe na soko lake, lakini na kule kuwe na mnada wao pia. Kwa hiyo mimi sioni ubaya, naomba TFS wapeni huduma hawa, mtawapa huduma na wale wengine ambao walipigiwa kura na halmashauri.